Huyu binti nimemfanyia visa vya kila aina, lakini kagoma kuachana na mwanangu. Sasa leo ndio mwisho wake. Yaani akishakunywa tu hii sumu, najua huo ndio utakuwa mwisho kumganda mwanangu. Mwanangu, hiyo juisi nimekutengenezea wewe tu. Huyu Alex hana shida.
Lakini mama, hata kama ndo unampenda mkwe wako, ndo unibague mimi mwanao kiasi hicho?
Hapana mwanangu, wewe hizi juisi unakunywa kila siku. Hii ni ya mkwe wangu tu.
Mbona kama nasikia harufu ya nanasi kwenye juisi?
Ndiyo, nimekutengenezea juisi ya nanasi mwanangu.
Asante sana mama kwa juisi, ila mimi nina allergy na nanasi.
Oh, samahani sana mwanangu, sikujua kuwa una allergy na nanasi.
Halafu mama, tuna habari njema.
Habari gani tena mwanangu?
Chausiku ni mjamzito. Mwaka huu tunatarajia kupata mtoto.
Hilo ni jambo zuri.
Mbona kama unaonekana hujafurahia hii taarifa?
Umenisingizia tu mwanangu. Kusema kweli nimefurahi sana kwa sababu watoto ni baraka. Kwanza ameshaanza kwenda kliniki?
Bado, tulipima wenyewe nyumbani, ila tuna mpango wa kwenda hospitali leo mchana.
Sawa, mimi nina kikao na mama wenzangu sasa hivi, acha niondoke.
Sawa mama, kwa heri.
Ila bebi, inaonekana mama hanipendi.
Naamini anakupenda sana, na hata kama hakupendi, mimi nitazungumza naye mpaka akupende.
Sawa.
Haya hapa ni majibu yenu.
Majibu ya DNA. Bebi, kwani ulinizunguka ukamwambia daktari apime DNA?
Mtoto sio wangu.
Daktari, kuna nini kinaendelea? Hatukuja hapa kupima DNA. Inawezekaje mnatupa majibu tofauti na kipimo tulichofanya?
Nini kinaendelea hapa?
Mama, unafanya nini hapa?
Nimekuja kumwona daktari wangu kwa sababu tulikubaliana muda huu nije nionane naye.
Okay, mama, mtoto wa Chausiku sio wa kwangu.
Bebi, lakini sielewi hichi kinachoendelea hapa, kwa sababu tumepewa majibu ya kipimo ambacho hatukufanya. Huoni kuwa kuna mtu anatuzunguka kwenye hili?
Hebu subiri kwanza. Daktari, unaweza kuthibitisha anachokisema mwanangu?
Kama ulivyomsikia mama, hiyo mimba aliyobeba huyu binti siyo ya mwanao.
Lakini bebi, sijawahi kulala na mwanaume mwingine tofauti na wewe.
Funga huo mdomo wako mrefu kama kenge. Yaani unambambikizia mwanangu ujauzito wa mwanaume mwingine, halafu sasa hivi unajifanya hujui kinachoendelea.
Mama, huu ujauzito ni wa Alex.
Alex, nilikuambia huyu mwanamke sio mwaminifu. Unaona sasa?
Alex, lakini unajua kabisa siwezi kufanya hivyo.
Chausiku usinishike, na kuanzia sasa hivi hunijui sikujui.
Alex mwanangu, tuondoke. Alex, kaa chini mwanangu.
Mama, hivi wanawake mna shida gani lakini?
Tafadhali sana mwanangu, naomba usinijumuishe huko. Kwanza wewe si nilikuambia kabisa yule mwanamke hakupendi, na nikakwambia yupo na wewe kwa sababu ya pesa.
Lakini mama, nampenda sana. Pia hajawahi kuonyesha hata dalili za kunisaliti. Ila leo nashangaa kwa nini ameweza kunifanyia hivi.
Huyo mwanamke hakupendi bwana, angekuwa anakupenda asingekufanyia yote haya. Daktari, unafanya nini hapa na huyu kahaba?
Mama, nimeshindwa kuvumilia. Kwa kweli unachomfanyia Chausiku sio haki, ukizingatia yeye na mwanao wanapendana sana.
Daktari, kwani kuna nini?
Alex mwanangu, usimsikilize huyu daktari, anatafuta sababu tu ya kutugombanisha.
Sikia Alex, huyu mama yako alikuja kuniona kabla ya nyie kufika, akanipa pesa ili nibadilishe majibu yenu. Ndiyo maana wakati ninawapa majibu sikuwapa majibu ya ujauzito pekee, nikaongezea na majibu ya DNA. Hata hivyo pesa zake hizi hapa.
Mama, haya anayozungumza daktari ni ya kweli?
Wewe daktari, umechanganyikiwa au Chausiku ameshakulipa uje kumtetea?
Mama, sijatumwa na mtu, na kama unaona namtetea Chausiku, Kuna video za kamera za ofisini zinazoonyesha ushahidi wote kuwa ulinipa pesa kabla Chausiku na Alex hawajafika.
Mama, ni kweli ulimlipa daktari afanye haya yote? Yaani hukujali kwamba mtoto wa watu ataenda kuteseka akiwa na kiumbe changu tumboni, au ulitaka mjukuu wako ateseke, sio? Kwa nini lakini unanifanyia hivi mama?
Sasa kama simpendi, ulitaka nifanyaje?
Humpendi? Kwani wewe ndio utakayemuoa au unataka nikuoe wewe?
Basi wanangu, naomba mnisamehe. Kwa kweli nimekosea sana, na waahidi sitorudia tena kufanya kitendo kama hiki.
Usijali mama, tumekusamehe.
Asante sana mwanangu.
Naomba unisamehe mpenzi, na kuahidi sitaruhusu kitu kama hiki kijirudie tena.
Usijali, nimekusamehe mpenzi.